Kitabu kinaitwa Raudhi al-Murabbai ma Hashiyati Ibn Qasim, pamoja na kitabu kinaitwa Hashiyati ya Ibn Qasim katika mujalladi 6 sahifa nambari 265 imekuja hivi: istathna min aladalati faqala, yeye amevua katika uadilifu akasema, illa fi sultanin, isipokuwa kiongozi wa nchi, kama tulivyopita nyuma, yeye hakuna sharti ya kuwa mwadilifu ndiyo ndoa zisihi. Wasayidu, na yule bwana aliyekuwa na mtumwa wake, hawa yuzawiju amatahu, ataweza kumwozesha binti yake, yani mjakazi wake. Fa innahu la yashtatu aladala, anapomwozesha yeye hakuna sharti ya adala. Idha zawaja sultani man la waliya laha, pale kiongozi akimuozesha mwanamke ambaye hana walii, fala tashtaritu aladala, hakuna sharti ya kwamba yule kiongozi lazima uadilifu. Kwa nini? Liannana law ishtaratna fi sultani aladala, sisi tukishartisha kwa sultani, kwa kiongozi lazima awe mwadilifu, lakana fi dhalika tadhyiqun ala almuslimina, itakuwa hapo ni kuwapa dhiki Waislamu. Sasa itakuwa umewapa dhiki, maana sasa watakosa walii, wale walikuwa watakuwa wakosa walii, hawana walii. Fa idha qadarna, kwa mfano tukichukulia, kwa mfano tujalie anna sultana yashrabu alkhamra, tuchukulie mfano kiongozi huyo anakunywa pombe, wayaktulu dhulma, au wa watu kwa dhulma, wayalabu alkamar, acheza kamari. Fahal naqulu, je, tutasema taskutu wilayatahu ala almuslimin? Tutasema kwamba uwalii wake utaondoka kwa Waislamu, kwamba si walii tena, hafai walii? Jawabu anasema la, la taskut, haudondoki. Fahuwa waliyun ala almuslimina, yeye ndiye atakuwa walii kwa Waislamu wote ambao hawana mawalii. Walau faala ma faala min alfujur, afanye afanyayo katika uovu, yeye walii wao. Ma lam nara kufran bawaha indana fihi min Allahi burhan, madhal hatujaona sisi ukafiri waziwazi kwake yeye, tena ukafiri ambao una hoja kwamba sasa ule ni ukafiri, hatujaona hilo bado, atakuwa ndio walii. Wakadhalika sayidu, hivyo hivyo bwana mkubwa aliyemiliki mtumwa, ma amatihi, pamoja na mjakazi wake. Walau kana fasikan yuzawijuha, hata kama huyu sayidi ni fasik, yuzawiju binta amataha, atamwozesha mjakazi wake. Kwa nini? Liannaha malun, kwa sababu mtumwa ni mali. Walakin, lakini la budda an yakuna fisquhu la yakhillu bimaslihati almar'a, lakini itachunguzwa vile vile kwamba huo ufasiki wake, hata akiwa fasiki anakubalika, lakini usije ukawa ufasiki wake yani uwe ufasiki huo la yakhilu bimaslahati almar'a, usije ukatia kasoro kwenye maslaha ya yule mwanamke. Ikiwa na yeye huyo saidi atakuwa na sifa kama ile ya kuhitaji pesa tu, pasi na kuchungua kwamba pale ule mtumwa wake atakuwa salama au si salama, hapo pia itakuwa haikubaliki. Fa in kana yakhillu, ikiwa itaondosha usalama wa mwanamke, fala, basi uwalii pia naye atakuwa hana. Fayajibu alaihi an yattaqillaha, kwa hiyo inawajibika kwa walii kama huyo amuogope Allah azza wa jalla mwenye nguvu alitukuka. Fa in ulima, ikifahamika annahu lam yattaqillaha fi dhalik, ya kwamba yeye hamuogopi Mungu katika hilo, anamuozesha tu mtumwa kwa mtu jambazi, pengine usalama wake hakuna hapo bwana, falaha alhaqu, mwanamke pamoja na kwamba yeye hana utawala, lakini anayo haki fi an tutalibahu, kumkatalia na kwenda kumshtaki pahala, au an tamtania, au kujizuia kabisa, wala yujbiruha, na hawezi kulazimishwa kabisa. Inshallah, wallahu aalam. Tufikie hapo leo, tumemaliza swali letu. Nafikiri tutakuwa tumefahamiana kwa ufupi, tumelijibu swali, itakuwa tumefahamu bila shaka. Kama kuna ufafanuzi mwingine, kuna swali kidogo lilokuwa halijafahamika, basi tulizuulize tupate tuweke sawa. Naam, naonekana hamna. Naam.
Shehe, pamoja na maelezo mengi ambayo yalitolewa hapo na hao wanawazuoni, Hii hukumu ya kwamba walii kama walii akiwa fasiki hafai, lakini kiongozi nawe awavyo atafaa kuwa walii. Je, hapa labda kwa dalili gani za kwamba huyu walii kama walii hafai kuwa walii, lakini kiongozi atafaa? Na kama kiongozi awe awavyo ni fasiki afaa kuwa walii, je, huyu kama walii wa Uislamu yeye hafai kuondoshewa na Uislamu?
Kwanza swali lako ulikokwenda siko. Tunazungumzia uwalii wa kuozesha hapa eh? Sio ule uwalii wa kuwaongoza watu. Naona kama wewe kama umekwenda huko, sio nimekufahamu vibaya. Tupo? Ndiko ulikokwenda eh? Sasa si hatujaenda huko. Ya kwamba huyu kiongozi hata kama ni fasiki ina maana ataondoshewa na Waislamu. Hatuko huko eh? Tunazungumza kusimamia nini? Ndoa. Kuna watu hawana mawalii. Unauliza ushahidi huu kwamba hata kama ni fasiki, ushahidi uko wapi? Ushahidi, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man la waliya, yoyote ambaye hana wali, falhakimu waliya man la waliya la. Hakimu kwa maana kiongozi ni walii kwa yule ambaye hana walii. Hakusema kwamba lazima sifa ya adala, hakuitaja. Tunaelewana eh? Shekhe upo? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yule ambaye hana walii, falhakimu waliya man la waliya la, ambaye hana walii, kiongozi ndiyo walii wake kwa yule ambaye hana nani? Hana walii. Kwa hiyo kwanza kwa dalili hiyo, lakini dalili ya pili ambayo inaonyesha kwamba hiyo ni ipo ina imethibiti kwa mujibu wa tasarrufati alulama, kwa mujibu wa maulama walivyopita, kwamba tokea huko nyuma basi wale waliosimamia kuwaongoza Waislamu walitokezea mawali kwa nani, mahakimu ambao ni mafasiki wengi tu. Tupo pamoja eh? Na kipindi hicho walikuwepo masahaba baadhi ya wengine, kwa mfano Harun Rashidi, kila mmoja anamjua eh? Nani huyu Harun Rashidi huyu? Nani yule? Hajjaj bin Yusuf. Tupo eh? Si alikuwa kiongozi wa Uislamu, ulimwengu mzima wajua matatizo yake, na ilikuwa zama za masahaba, lakini masahaba hawakukataa kumzuia Hajaji asiozeshe ndoa za wale ambao hawana mawalii. Ukiacha huyo na wengi ambao walikuja kutawalia Waislamu ambao dhahiri wanaonekana ni mafasik, hakuna mwana wa chuoni aliyesema kwamba yule hafai. Hii yote ina maana inaonekana kwamba salafuna saleh hivi ndivyo walivyofahamu. Tunaelewana? Na kwa sababu gani wametaja sababu hapa, kama ulikuwa uko makini, kwamba tukisema tumfanye kwamba huyu lazima na yeye Allah anajua vizuri sana, ndio maana akaondosha hukumu hii kwa yule, kwa sababu ukiondosha kwa yule ina maana unasema leo hakuna nini, hakuna ndoa. Tupo eh? Ukisema unaweka ile sharti kwa yule, manake unakataa kwamba hakuna nini, ndoa. Ukiweka ile sharti la adala hili la, basi itakuwa hakuna ndoa leo ya kuozeshwa, kwa sababu wote wanywa kahawa barabarani, wote wanywa supu barabarani, wote wanafanya kusengenya, wote wanyoa ndevu. Kwa maana hiyo, kukiwa hakuna ndoa kutatokea nini? Manake ni zinaa. Tupo eh? Manake itakuwa ni nini? Ni zinaa. Sasa kuondosha mabalaa kama hayo katika sheria, kuna kitu kinaitwa saddi dharia. Kuondosha nini? Kuzuia majanga. Yaani sheria yetu ya Kiislamu imekuja ina makasidi shariatuna, makusudio sheria yetu yani jalbil manafi au daf'i almafasid ani nnas, ndio sheria yetu. Imekuja sheria zake zote zimewekwa kwa ajili tu ya kuwaletea manufaa Waislamu na kuwakinga na nini? Mafsada. Sasa tukisema tukiweka sheria hii Itakuwa hakuna jalbil manafii wala hakuna daf'i lmafasidi ani nnas. Itakuwa sheria hii itakuwa imeleta mafsada kwa nani? Kwa watu. Maana watu wakiwa hakuna wa kuwaoa, ndoa hazisihi, maana yake hakuna mtu atajizuia kuzini, si kweli? Sasa sheria yetu inapotokea katika hali kama hii, basi inakubali, kwa sababu ni hali ya dharura. Wanasheria wanasema inda dharura tankudhu alahkam au dharurat tubihu almahdhurat. Zikitokea dharura zinahalalisha hata kama ilikuwa ni haramu, tuchukue mfano, si ndio? Lakini ndio ishakuwa dharura, leo hatuna pa kwenda, wapi twende? Ni sasa wanakula mzoga, hurrimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmu alkhinzir, si ndio? Lakini mbele ikaja faman turra ghaira baghin wala adi fala ithma alayhi. Yote ni nini hiyo? Jalbi almanafi wa daf'i almafasid ani nnas. Tuko pamoja? Pia wakasema katika watu wa fiqhia wakasema idha taarada almafsadatani ru'i a'dhamuhuma dararan biirtikabi akhafihima, ikitokea kwa Waislamu kukatokea majanga mawili, yote majanga tupo, kwamba huyu kuwezesha ni janga kwa sababu ni fasiki, si ndio? Lakini tukiacha kuwezesha pia janga vile vile, si ndio? Yote majanga mawili. Kwa ikitokea matatizo mawili, wanasema ru'iya a'dhamuhuma dharara birtikabi akhafihima, litakalotizamwa na kuchungwa ni lile kubwa lao, na watu watalifanya lile dogo. Sasa madhara ya kuozesha walii fasiki ni madogo kuliko kutokuozesha mtu akakaa mwanamke hana mume. Kwa hiyo dalili ziko nyingi tu, tupo Dalili ziko nyingi za kisheria ambazo zinathibitisha hili. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Kabla kutoka.